A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wanafunzi na ndugu wafuatiliaji wa kipindi chetu hichi cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa wepesi kabisa, insha Allah leo tupo katika sehemu ya mwisho kabisa ya mada yetu ya dhamiri zetu tulizoziona 12. Na kama nilivyosema kwamba katika video hii nitajaribu insha Allah zote kuziweka kwa pamoja. Lengo ni kukupa wewe wepesi wa kuzihifadhi insha Allah. Kama nilivyoandika hapo juu kwamba aksamu dhamair thalatha, kwamba dhamiri zetu lilmubtadiin, kwa wale ambao kuwa wanaoanza sasa, dhamiri zetu tutazigawanya katika sehemu ngapi? Kuu tatu. Ina maana ukizijua hizi sehemu tatu, basi dhamiri itakuwa tayari katika somo la dhamiri tayari umesha faulu. Kwa hiyo insha Allah, angalia katika maneno mekundu niliyo yatia rangi hapo chini, hizo ndio aksamu, hivyo ndio vigawanyo. Lakini pia vile vile kukupepesi kabisa, nimezifarakanisha, manake nimezigawa. Kwa hiyo sehemu ya mwanzo kabisa ni dhamairul mutakallim, dhamairu almutakallim, kwamba kuna dhamiri za mzungumzaji, kuna dhamiri za mzungumzaji, yani yule ambaye kuwa anazungumza. Na hizi zipo mbili tu, yani dhamiri zetu ndo zile zile 12, lakini leo tunataka kuzigawa. Kwa hiyo dhamairul mutakallim, dhamiri za mzungumzaji zipo ngapi? Mbili tu. Angalia dhamiri ya kwanza kabisa ni ana. Ana, ana kama tulivyoona katika video zilizopita kwamba ana maana yake ni nini? Mimi. Ya pili nahnu. Ya pili nahnu. Nahnu maana yake sisi. Kwa hiyo dhamairul mutakallim, dhamiri za mzungumzaji ziko mbili tu. Dhamiri za mzungumzaji ziko mbili. Angalia vizuri hapo, dhamirul mutakallim, kundi la mwanzo kabisa tumesema kwamba dhamiri zimegawika sehemu tatu. Kundi la mwanzo kabisa ni dhamairul mutakallim, dhamiri za mzungumzaji. Zipo ngapi? Zipo mbili tu, ana wa nahnu, ana na nahnu. Sehemu ya pili au kigawanyo cha pili ni dhamairul mukhatabi, kwamba dhamiri za mzungumzishwa, dhamiri za mzungumzishwa, yani unamzungumzisha mtu ambaye kuwa yupo mbele yako. Hizi zipo tano. Hizi zipo ngapi? Tano, kama unavyoona katika jadwali hapo. Hizi zipo tano ambazo kuwa ni anta. Anta ya kwanza ni anta, wewe mwanamme. Ya pili ni anti, wewe mwanamke. Ya tatu ni antuma, nyinyi wawili, wanawake au wanaume. Ya nne ni antum, manake nyinyi wengi wanaume, antum. Ya tano ni antunna, nyinyi wengi wanawake. Kwa hiyo kigawanyo cha pili ni dhamairu almukhatabi, ni dhamiri za mzungumzishwa, yani unamzungumzisha mtu ambaye kwa yupo mbele yako. Anta maana yake wewe, anta maana yake wewe, antum maana yake nyinyi, antum maana yake nyinyi, antuma maana yake nyinyi wawili, yani unazungumzisha watu ambao kuwa wapo mbele yako. Kwa hiyo hizi zipo ngapi? Tano. Dhamairul mutakallim, dhamiri za mzungumzaji tumeona ngapi? Mbili. Dhamairul mukhatabi, dhamiri za mzungumzishwa tumeona ngapi? Tano. Kwa hiyo ngapi hizo? Zile mbili na hizi tano, saba. Kwa hiyo zimebakia tano. Tano, angalia katika kismu ya tatu, katika kigawanyo cha tatu kabisa, ambazo kuwa ni dhamairul ghaib, dhamairu alghaib, dhamiri za mzungumziwa, dhamiri za mzungumziwa, yani tunamzungumzia mtu ambaye kuwa hayupo. Huyu ni mtu wa tatu ambaye kuwa hayupo kabisa, ambazo kwa zipo ngapi? Tano. Ya kwanza kabisa huwa. Huwa, huwa maanake yeye, yani mtu ambaye kuwa hayupo, huwa. Ya pili hiya. Ya kwanza huwa maanake yeye mwanamme. Ya pili hiya maanake mtu ambaye kuwa hayupo, yeye lakini wa kike. Ya tatu huma. Huma maanake wao wawili ambao kuwa hawapo. Ya nne hum. Hum wao wengi ambao kuwa hawapo, ambao kuwa ni wa kiume, hum. Ya tano hunna. Hunna, hunna manake wao wengi wa kike, watu ambao kuwa hawapo. Kwa hiyo dhamiri alghaib, kigawanyo cha tatu ni dhamair alghaib, manake ni dhamiri za watu ambao kuwa hawapo, yani tunazungumzia watu ambao kuwa hawapo, na hizi zipo ngapi? Tano. Kwa hiyo dhamairul mutakallim, dhamiri za mzungumzaji tunaona dhamiri mbili. Dhamairul mukhatabi, dhamiri za mzungumzishwa tumeona tano. Kwa hiyo zile mbili na hizi tano ngapi? Saba. Dhamairul ghaibi, dhamiri za mzungumziwa, mtu ambaye kwa hayupo, pia tumeona ngapi? Tano. Kwa hiyo zile mbili na zile tano na hizi tano, 12. Kwa hiyo dhamiri zetu 12 ndio zile zile, ndio zile zile. Mimi tu nimekupa wepesi wa kuzihifadhi na kujua aksamuha, manake vigawanyo vyake. Kwa hiyo dhamiri zetu 12 zimegawika sehemu ngapi? Tatu. Sehemu ya kwanza dhamairul mutakallim, dhamiri za mzungumzaji zipo mbili, ana, nahnu. Sehemu ya pili dhamairul mukhatabi, dhamiri za mzungumzishwa, yani unamzungumzisha mtu ambaye kwa yupo mbele yako, na hizi zipo ngapi? Tano, anta, anti, antuma, antum, antunna. Sehemu ya tatu dhamairul ghaibi, dhamiri za mzungumziwa, yani tunamzungumzia mtu ambaye kuwa hayupo, na hizi zipo ngapi? Tano, huwa, hiya, huma, hum, hunna. Kwa hiyo insha Allah dhamiri zetu tumeshazimaliza. Usiache kufuatilia vipindi ambavyo kuwa vitakavyofuata. Tulikuwa na maudhui yetu, topic yetu ya dhamir. Insha Allah tutakujaanza darsa mpya kabisa ya asma, majina, na majina yamegaika sehemu mbalimbali. Tutakujaona kuna majina kama tunavyojua baitu, nyumba na chengine, lakini kuna asmaul ishara. Kuna majina kuashiria hadha, hadhihi, wakati gani utasema hadha, wakati gani utasema hadhihi. Lakini kuna asmaul mausula. Majina yamegaika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo insha Allah usiache kufuatilia vipindi vitakavyofuata. Nilikuwa na wewe katika unwan topic ya dhamir, tutakuja ingia katika topic mpya ya majina. Na hisi tumepata faida japo kidogo. Atamanna lakum tawfiqa wan najaha wa ayaman sa'idatan wa jamila. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.